Kwanza nikueleze hivi, mimi nimefanya kazi na nimeaccomplish ile vitu hawa wanaume wote hawataweza kuaccomplish. Wacha tuseme for example, nilikuwa Kenya Law Reports.
Mojawapo ikiwa? Yes.
Mi ndio nilianzisha Kenya Law Reports. Leo unaweza enda kupata all the laws of Kenya online for free, na tulikuwa the first African country kuifanya hiyo kazi. Sikupiga kelele ama kutangaza katika juu ya mtu kusema nimeifanya, lakini kazi yangu enyewe iliongea. Haikujulikana mwaka wa kwanza ama wa pili ile kazi nimefanya, lakini baadaye ikakuja ikajulikana, na leo dunia mzima ninajulikana kama yule aliweka online all the legal material ya Kenya. Mi nilianzisha hiyo. So jasema accomplishment, wakina mama tunafanya kazi yetu kwa utaratibu na itakuwa long lasting impact.
Okay.
Lakini unajua kelele utapiga kwa jukwaa leo, watu watakupigia makofi saa hizo, utakuwa kwa headline kesho na kwa mtandao the next day, and immediately watu wakumbuke ulikuwa umefanya nini. Ile kazi nimefanya katika Kenya Law Reports hakuna mtu hatawahi kusahau. Tukienda katika Electoral Commission, katika Electoral Commission leo tunasema biometric registration. Mimi na timu yangu ndio tulianzisha biometric registration. Hata kama licenses ama ID, hata hii NIMS tunasema ilikuwa ijaanza. Tulifanya the first 17 constituencies wakati huo.
Okay.
Na tulikuwa the first people kufanya electronic transmission of results. Hiyo kazi nimefanya, hata nikinyamaza hautachukua that success out of me. So kazi ya kufanya ya ukweli, mi nataka ile long lasting impact.
Okay.
Sile itaisha na mimi nikishuka kwa jukwaa.
Okay.
Ukiangalia kazi yangu yenye nilifanya katika judiciary, ile construction ya courts ililetea shida, lakini mpaka wa sasa utasikia Justice Maraga akiongea juu yake ya Judicial Performance Improvement Program by the World Bank.
Ambayo iliweza kukuletea kabisa.
Who signed that agreement? Gladys Boss Shollei, Githae, who was then Minister of Finance, na the people of World Bank. So hiyo tulianzisha hiyo kazi na bado inaendelea mpaka sasa. Ukienda katika judiciary, magistrates na wale watu wanafanya kazi katika judiciary wakikutana mimi wanasema, "Mama, ulitusaidia kwa kazi, kwa salaries."
Yes.
Sa niliingia judiciary kama mtu the lowest paid person in judiciary alikuwa na 10,000. Nilitoka huko ikiwa 52,000 shillings. Na nikarudisha magistrates wawe respected na wa earn ile salary inawatosha, kwa sababu huwezi patia mtu kesi ya millions of shillings na hata anashindwa kulisha watoto yake. Maneno ya the mortgage facility ya judiciary staff.
Yes.
So staff wote mi najua nikutana wao, yule kitu ananiambia, "Today I own a house kwa sababu uli introduce mortgage facility."
Okay. So uliboresha.
So zile accomplishments yangu nilianza katika judiciary, sidhani inaweza toka.
Okay.
And therefore mie huwa nasema style yangu ya kazi ni ile nafanya an impact that will last and outlive me. If you look at vile tulianzisha mara ya kwanza, hata naambia watu, hata kazi yenye nilifanya when I was at the judiciary swearing in the president, you can't take that away from me. Even nikienda jukwaa mara 20 sasa kuongea politics, that cannot take away from me. So ana pia kuna vitu mimi siwezi kufanya kwa sababu ile kitu unajua, siwezi kwenda katika mazishi na kuongea siasa, na siwezi enda katika kanisa na kuongea siasa.
Yes. Okay. Unapokwenda mazishini unakwenda kuomboleza.
Yes. Naenda kusema pole, na hiyo ndio kitu.
Okay.
So pengine watu wana expect ni, na also unajua mwingine anaweza kusema kitu na hawezi kuwa held to account, lakini mimi ni wakili.
Okay.
Hata nilisema katika bunge kulikuwa na mjadala nilikuwa nataka nipitishwe, nikaambia watu, siwezi kubaliana na nyinyi kwa sababu hiyo siyo sheria.
Yes.
Mimi nafuata sheria kwa sababu mimi kwanza ni mwanasheria kabla sijakuwa mbunge.
Okay.
Na watu wakiangalia ile kitu nimesema kama Gladys Boss Shollei, kwa sababu kuna watu who are at Harvard Law School, people at Fordham University, ile universities niko na associated now, reputation yangu iko mpaka nje ya Kenya. Sasa siwezi, kuna vitu siwezi kusema. Na pia mi nakubali that ukiongea kila siku, kama ni siasa peke yake unaongea, iwezi last, lakini nikifanya kazi yenye nabadilisha maisha yako, utaendelea kusema for years and years to come.
Okay. Mbona uliingia siasa? I mean, two worlds apart. From the office to the ground.
Ni nini kilichangia ama ni mvuto gani ulipata ukataka kuingia kwa siasa?
Kwa sababu wakati huo
Wanasema ni mchezo mchafu.
sio mchezo mchafu, ni wewe unaweza kudecide kuwa mwanasiasa mwenye mchezo mchafu, ama kunaweza decide you do clean politics like I do.
Okay. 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 Is politics clean?
Yeah, I mean, I remember even during my campaigns, hakuna siku nilikuwa na bloggers wa kuattack my opponent.
Yes. Okay.
Hakuna siku nilitaja jina ya my opponent. Ever.
Ulijitetea mwenyewe kivyako.
Mimi nilijitetea mimi mwenyewe na niliambia timu yangu hakuna siku nitasema mtu kwa sababu that is not me.
Okay.
It's also your personality. Najua kuna watu wengine kutukana mtu ni rahisi kwao, lakini mimi siwezi fanya hivyo. Lakini nitakuambia kama umefanya makosa hadharani.
Okay.
And therefore, vile ulisema nimeingiaje siasa, sikufikiria, sikutarajia maisha yangu kwamba nitaenda siasa. Kwa sababu I'm a technocrat. Mimi nimefanya public service miaka mingi.
Okay. I know, yeah.
So that was not, sikujua naweza kuingia siasa ati niende campaign kufanya. Lakini wakati niliondoka kazini, mimi ni mkulima pia. Na nilienda mara mingi kuspend time kule nyumbani, ile wakati sikuanga nayo before.
Okay.
Na vile nilikaa nyumbani, ukikutana na watu kila siku, wanakuambia nimeshindwa kulipa school fees. Mwingine atakwambia tuko na mgonjwa hospitali, tumeshindwa kulipa bili ya hospitali. Mwingine atakwambia we can't even bury someone. Unajua wa farmers walikuwa wanalia kule, wananiambia aki bei ya mahindi imetulemea completely. Bei ya maziwa imetulemea. Tunaumia, hatuwezi kununua fertilizer. So nikaanza kuona shida ya watu wangu, ile shida nilikuwa kwa sababu nimeenda public service sikuwa naiona.
Yes.
And then I said, how do we solve these problems? Na kila mara nikithink, kwa sababu mimi mtu ukiniambia shida leo, immediately I start, naanza kufikiria solution. So nikasema kwanza hii maneno ya mahindi, bei ya mahindi, lazima tubadilishe sheria.
Yes.
Kwa sababu unajua tunatumianga siasa kubadilisha bei. Example ni wakati wa Mwai Kibaki as president. Siasa ilichacha sana ya mahindi mpaka akaongeza ikafika 3200 shillings. Lakini wakati aliondoka hiyo bei ikaanguka tena.
Ikaenda kwa chini.
Hata sasa watu nalia tuko na Jubilee government na deputy president anatoka Uasin Gishu na bado tunaumia maneno ya mahindi. Kwa nini? Kaambia watu
Wacha hata mahindi, ila tu ni kwamba kuna baa la njaa katika nchi.
yes, exactly.
Yes.
Na ni kwa sababu hatukuweka hiyo bei katika ama factor vitu kwa sheria yenye itahakikisha hiyo bei ikuwe bei mzuri kwa farmers. Tukiangalia maneno ya chakula, pia ningependa sana kuweka sheria ya food, huwa mimi naisema right to food.
Okay.
Kwa sababu ukiona watu wanakufa na njaa kule Turkana, sio kwa sababu hatuna mahindi katika Kenya.
Mikakati.
Ni mahindi imejaa katika cereals. Ukikuja Uasin Gishu tunalisha ng'ombe zetu na mahindi. Na lakini ni kwa sababu hiyo society ya Turkana walikuwa wanachunga mifugo. Ukiuza mbuzi moja ama ng'ombe moja unaenda kununua mahindi na mboga na maziwa ama mafuta kulisha familia yako. Lakini sasa mifugo zao zote zikikufa kwa sababu ya ukamwe, then it means hawana pesa ya kununua chakula. So sio ati chakula imeisha Kenya, watu hawana purchasing power kununua chakula kwa sababu ile purchasing power ilikuwa inategemea another activity. So ile kitu sheria inatakana kuweka is kuhakikisha tumepromote. Tunaweza fanya nini ndio hawa hata during wakati wa ukamwe wanaweza kuproduce food.
Okay.
Na hiyo ni kitu sheria ya serikali lazima ifikirie. Kwa sababu kwa sasa mimi sikubali na serikali wanasema tunaenda kufanya irrigation kule Galana ndio waweze kuwa na chakula. Tuko na chakula lakini ni distribution mechanism. Na hata vile kujua area moja, unajua tumestuka juzi as if tuko na njaa. Kwani tulikuwa tunaona hiyo shida ikianzia?
Absolutely. Ndio na
Hata mimi ni mkulima wa Uasin Gishu, tunajua wakati huu hatuna chakula ya ng'ombe. But what do I do? Tunapanga chakula tayari in storage. So ni systems ya government lazima iwe. So hiyo mkakati wanasema ya food security, lazima tuhakikishe kuna sheria ya kuensure kuna safety net for those wako na shida ya ndio watu wasikuwe na shida ya njaa.
Yes. Njaa.
So lazima tufikirie in advance.
Okay.
Ni kama sheria ya NHIF iliwekwa. Ni kwa nini tuliona tunahitaji watu wakuwe na malipo ya rahisi ya kwenda ya insurance.
Ulipokwenda matibabu.
Yes, so na wakaweka katika sheria.
Okay. Ndio.
So actually problems yetu mingi inaweza wekwa katika sheria.
Okay. Lakini sheria haifuatiliwi. Ufisadi umekita mizizi. Hakuna mikakati mizuri. Maanake wazo zuri unavyosema kwamba kuna kitu fulani kinafaa kufanywa Ndiposa watu wasiangamie na baa la njaa, lakini ni kwamba pesa zinafujwa, at that level.
Yes.
Anyway, niko naye Gladys Boss Shollei, Uasin Gishu Women Rep. Una swali kwake, unaweza kuwasiliana nami 22494 ikiwa nambari yangu ya SMS. Niko naye, samahani, Women Rep Uasin Gishu Gladys Boss Shollei. Masawe, I'm sorry kumuuliza Bi Gladys Shollei hili swali, but anijibu tu. Kuna mahali nilimnukuu akisema atatoboa siri ya judiciary zote. What happened na uhusiano wake wa kizazi na gavana Mandago ukoje?
Okay, well, I mean, uhusiano wangu na Mandago tunafanya kazi pamoja vizuri. I think hiyo hakuna any issue. Hata wakati nikiwa na projects huwa namcall. Is that what they mean? Yeah, okay.
Yes.
Yeah.
Na siri za judiciary?
Yeah, judiciary tunaendelea na hiyo kazi. Unajua sasa siko huko, lakini judiciary wakati huo mimi kwa zile statement zangu nilipeana sote iliweza kueleza. Lakini hata kwa sasa judiciary yenyewe inaanza kujitambua.
Okay.
Kama umeona wameanza kufuata Justice Ojwang mwenye hana makosa hata kidogo. Unaona kuna shida pale katika JSC. Ukiona vile walifanyia Justice Tunoi, walisema mtu mmoja tu alisema ilisemekana alichukua 200 million, hawakumaliza hiyo kesi, alafu akaenda wakati akaenda retire. So nafikiri wakati huu inaanza kuonekana zile shida ziko judiciary. Ukiona ile wanastakiana and all.
But inasemekana sana kwamba kuna ufisadi mle ndani. Is it true?
Yes, yes, I mean, maneno ya judiciary kuna ufisadi mara mingi sana.
Having worked there.
Ile ufisadi iko ni wale watu wakienda katika kotini, uko na kesi, side yule mwingine wanaweza kuhairisha kesi wa kufrustrate ndio uweze usipate haki yako. Hizo ndio maneno inatakana kuweka streamline, na nafikiria wakiendelea kufanya kazi, wakiensure hizo loopholes katika sheria inaweza isha, itakuwa mzuri.
Yes.
Utapata decisions zingine ya kotini hata watu waelewi. Unapata ule mtu hajafanya makosa kubwa, amepata miaka mingi, lakini ule tajiri ako na pesa, unapata hawezi pata haki yake. So lakini hiyo kitu itamalizwa kwa siku moja, lazima iendelee kwa watu kulalamika, kusema malalamishi yao na mabadiliko iweze kuleta.
SMS nyingine inasema, and I just want to congratulate Honorable Boss Shollei for her wise words that what is important is to make laws for her people that will change their lives and not the usual politicking in funerals and churches. Salute. Alafu mheshimiwa, jana nilivunjika mkono kwa kazi yangu ya mjengo, naomba uninunulie ka lunch.
I wish ningekuwa hapo karibu. Pole lakini.
Hey, kuna mtu analilia lunch hapa.
Na asante kwa pongezi yule mwingine.
Meanwhile ameanza na sifa. Anyway, niliweza kuona katika mitandao ukisema kwamba ungependa sana, you are proposing to scrap the women rep seat. Yeah, the two-third gender rule.
Gender rule. Yes.
What was that about?
Kwanza tuseme hivi, niko na hiyo amendment yangu, constitutional amendment iko katika bunge wakati huu.
Yes. Ndio.
Nimepita committee stages yote. In fact, nangoja tukimaliza recess in April, May nitaweza kukuja first reading. Na tukimaliza first reading nitakuja kwa kiwanja for 90 days nikiongea na wananchi juu ya hiyo.
Okay. Okay.
Alafu kwanza wacha ni correct hivi. Unajua saa zingine nyi watu wa media hamufanyi research vizuri.
Yes. Okay.
Watu walisema kwamba nataka kuscrap women rep.
Yes.
Hiyo sio ukweli, lakini si kukanusha wakati huo.
Exactly what did you mean?
Unajua kwa nini? Ilinisaidia kunipatia headlines na watu kusoma bili yangu.
Okay.
So nikasema wacha waendelee na hiyo story kwa sababu ilinisaidia.
Okay. Okay. You'll clear it later.
I'll clear it later.
Now you're here, clear it.
So I'm here, let me clear it.
Okay.
Nilikuwa nasema women rep position vile iko sasa haiwezekani.
Ndio.
Kama sasa mimi ninafanya kazi kwa 6 constituencies which has 6 MPs na mimi ni mmoja, lazima nizunguke.
Okay. Okay.
So hata nikifanya project, nikifanya upande mmoja kona ya Uasin Gishu, kona hiyo ingine nasikia hujafika pale.
Ndio.
Ndio unaona women reps ni ngumu sana wakuwe elected tena. Hata wakati huo mwingine out of 47, 10 peke yao walirudi kwa sababu presence yao haiwezi kuwa felt kwa ground.
Yes. Ndio ilirudi. Felt. Okay.
So kitu nikasema, mkitaka kusaidia wakina mama kweli ama affirmative action, then tubadilishe scrap the women rep the way it is kwa sasa na mfanye mabadiliko.
Yes.
Sasa wacha nipatie Uasin Gishu.
How?
Uasin Gishu County tuko na 6 constituencies.
Yes. Yes.
So tutakuwa na 6 MPs, inaweza kuwa mama ama Mwanaume ana run for that seat, hakuna shida. Alafu tufanye 2 2 constituencies na women rep run for on two constituencies badala ya six. That means tutakuwa na women rep watatu really in Uasin Gishu instead of moja. So actually naongeza.
But where does that put us, sisi wananchi wa kawaida? Because mkituongezea zaidi wafanyakazi, that means we pay salaries zinakwenda juu zaidi. So
Sasa kwanza wacha nikufundishe something. Hiyo maneno ya kusema kwamba tukiongeza wakina mama katika bunge salary
Not wamama, I meant wafanyikazi. Okay. Unasema kwamba unasimamia constituencies sita, right? If I got you right.
Yes.
So
Unapea mbili mbili.
unapendekeza kwamba wengine wawili waandikwe kazi, right?
Yes.
What does that mean kwa taxpayer?
Yes, and that's what I want to talk about.
Okay.
Wacha niwaeleze hivi. Kwanza tuseme hivi. Maneno ya two-thirds gender rule is a right to equality. Ni right ya usawa. Iko katika Bill of Rights ya Kenya.
Absolutely.
Kenya ilisign International Convention on Civil and Political Rights kusema tutakuwa na usawa.
Sawa.
Na tukisema usawa sasa, pengine tunaongea juu ya wakina mama. But in next time pengine itakuwa youth. Unajua two-thirds gender rule sio ya wakina mama peke yake.
Ndio.
Kutakuwa na wakati mwingine wanaume watakuwa wamepungua katika bunge. That means tutatumia two-thirds gender rule kuhakikisha wasipungue. Kwa wakati mwingine tutakuwa na shida ya youth. Siku nyingine tutakuwa na shida ya minorities. So two-thirds gender rule ni kuhakikisha kuna usawa katika position zote katika nchi. So hii bill is not about wakina mama. Gender rules is not, hii watu wanaita gender rule. In fact mimi naitanga one third principle.
Okay.
So kama tu leo tuseme president out of 22 cabinet ministers, tuseme aseme wakina mama ni 20. Nani ndio watakuwa wameumia? Wanaume.
Kabisa.
Therefore watatumia hiyo rule kuhakikisha wanaume waingizwe. So tafadhali fight for this because siku ingine itakuwa wewe.
Okay.
It can be men, pengine itakuwa wakina mama wakati huo.
Okay. Nachukua simu maanake muda unayoyoma kwa kweli, imesalia dakika 13 tumalize kipindi. Swali lako kwa Uasin Gishu Women Rep Gladys Boss Shollei, nambari yangu ikiwa ni 0204445975. Radio Jambo, mambo vipi? Hello?
Hello.
Vipi? Unaitwa nani? Maureen, swali lako? Samahani, simu yako imekatika. Steve, ukiwa mjini Mombasa, tunatafuta watu wa Uasin Gishu zaidi, lakini
Wacha kwanza nisalimie mheshimiwa.
Ah, nakusalimia sana na watu wote ni wangu, si Uasin Gishu peke yake, Wakenya wote.
Anayofanya, najua yeye hayuko tofauti na ile lioness in South. Ako there. Najua wakishikana hao wawili Kenya inakuwa mzuri.
Eh?
swali lako tafadhali Steve.
Mimi swali yangu ni moja. Kuna hii shida tuko nayo ya mahindi iko pande ya nini ya yani Wakenya wako na njaa. Yeye mwenyewe wamepanga vipi kuhusu hiyo, sababu yeye yuko ndani ya serikali, Wakenya wasiumie?
Okay. Utakwenda kujibiwa na short while. Deno ukiwa Eldoret. Hello. Yes, Deno. Yes. Okay. Isaac ukiwa Kimilili. Vipi? Mzuri kabisa, swali lako?
Ah, nakusalimia pia, asante.
Yes.
Wakati ulikuwa unasimamia ile ofisi ulikuwa
Mhm.
kuna mambo kadhaa ambayo je, watu wa walishiriki namna gani wakati ulikuwa unasimama alafu wakakupa kura? Sababu nyumbani ilikuwaje ndio wakashikilia hiyo wakakupa kura?
Unamwambiaje?
Asante. Kwanza nakusaka kusema hivi, watu wangu wa Uasin Gishu walifanya vizuri, walijua hizo kesi ilikuwa imewekwa juu yangu ilikuwa ya uongo. In fact, Baadaye walishindwa kuprove kesi na wenyewe waka withdraw kesi.
Yes.
So hiyo maneno ikaisha. Lakini kitu muhimu watu wangu, unajua watu huwezi danganya wananchi. Wananchi walikuwa wanajionea wenyewe. Kwa sababu mara mingi niliwaambia mi nataka hii kesi isikike haraka iwezekanavyo. Wenyewe walikuwa prosecutor mwenyewe alikuwa anatoroka anashindwa kuleta kesi.
Okay. Masi ukiwa Eldoret. Hello. Mzuri kabisa, swali lako?
Nataka kuuliza mheshimiwa, sisi tulikuchagua kama wana Eldoret wa mama, lakini kwa njia moja ama nyingine tunaumia kwa sababu mtu kama mimi nimeishi Eldoret since 1988.
Okay.
Yes.
Watoto wangu wamezaliwa hapa na wamesoma hapa, lakini imekuwa ngumu kupata kazi.
Kwa watoto kupata kazi ama wewe kupata kazi?
Watoto kupata kazi.
Watoto.
Okay.
So kama mimi niko na watoto nimesomesha, wako na mabarua mzuri, lakini kupata kazi Eldoret imekuwa ngumu.
Ni kwa sababu ya discrimination ama nini?
Aki ndio ma'am, nilikuwa naomba msaada kwako juu wako na barua mzuri, lakini wakipeleka ofisi, yeye akisema yeye ametoka Ukambani ama Kikuyuni ni ngumu.
Yeah,
Sasa unaweza nisaidiaje aki?
yeah.
Unajibiwa in a short while.
Yes.
Unaweza kumjibu vipi? Lakini ajira pia si swala peke yake la Uasin Gishu.
Yes. Yes.
It's a national problem.
No, I think maneno ya ajira hiyo ni shida iko kila mahali.
Yes.
Lakini nimeelewa vile huyu mama anasema. Najua kulikuwa na wakati mwingine ni kubaguliwa kwa sababu Uasin Gishu is cosmopolitan.
Kubaguliwa. Yes.
Tuko na the largest tribes, Kikuyu, we have Kambas, Kisiis, Luhyas. Ile shida nilikuwa nasikia sana nikiambiwa ni wanasema wakienda katika kama county wanaambiwa hapana, wewe enda omba kazi katika kaunti yako ya Bungoma ama enda kaunti yako.
Yes.
So hiyo ndio ilikuwa shida kubwa.
Your name betrays you.
Yes.
Okay.
Lakini kusema kweli hawa ndio wameishi Uasin Gishu throughout.
Yes.
Hata mimi I'm not originally from Uasin Gishu. I'm from Elgeyo Marakwet.
Yes. You're married. Yeah.
Yeah, and even no, even my husband is from Elgeyo Marakwet. Lakini tukakuja tukaishi Uasin Gishu.
Okay.
Na nafikiri mara mingi tumekuwa na meetings na leaders wote wa Uasin Gishu. Hata tukiketi pamoja na kina governor, the senator, na one of the things kwa nasema lazima tuhakikishe kuna balancing. And that's why hata ukiangalia wakati huu hata hawa CECs, waziri wa county, umeona wamehakikisha kuna kila kabila yenye inawakilisha watu wa Uasin Gishu.
Okay. Okay.
Lakini nimeelewa shida yake kwa sababu huwa tunaambiwa maneno ya njaa. Hii maneno ya njaa, in fact nilikuwa naambia watu lazima tuende directly tuulize counties. Unajua zamani watu walikuwa wanapata njaa na wanalalamika kukimbia katika na headquarters, lakini Nairobi kwa ministry. Lakini kwa wakati huu tuko na counties na tuko na MCAs. Kitu nilikuwa najiuliza, wapi MCA ya hiyo area ya Turkana watu yake kuanza kufa na njaa? Saa zile hata dalili ionekana, alipiga report katika county assembly ya Turkana na kuhakikisha imefikia katika governor, na governor ako na emergency funds. So in fact, mi nauliza wale watu wako pale, by the time inakuja kwa national government it's a different story, lakini kuna pesa ya county inaitwa emergency fund yenye county yako naye.
Fund.
Hata sisi katika affirmative action tuko na emergency fund, lakini yetu ni second line of defense. First line of defense, in fact, nimeuliza watu muulize kama ni Baringo mahali iko njaa, wapi MCA? Kwa sababu hata mimi nikiwa mwakilishi wa Uasin Gishu, nikisikia kuna shida mahali, nani ni mtu wa kwanza napigia simu?
You know where to go.
Ni MCA, kwa sababu MCA atajua ako ground hapo kwa hiyo area kadogo.
Okay.
Na saa zingine hata MCA asipojua, huwa mimi nauliza chief ama mzee wa mtaa.
Ndio.
Hawa ndio watu nahakikisha niko na namba zao throughout, kwa sababu hawa ndio wako na hakika ya ground.
Okay.
So mbona wakangoja mpaka watu waanze kufa kama ripoti haijafika?
Okay.
So pia inaonyesha hii maneno ya devolution, serikali lazima bado ilainishe vizuri.
Okay. Do you think devolution is working, Mheshimiwa?
Devolution is working, lakini inatakana bado kuimarishwa. It needs to be improved.
Okay.
Kwa sababu zamani nilikuwa naona barabara imeharibika, nilikuwa unakuja Ministry of Roads in Nairobi.
Okay. Yes.
Lakini at this squeeze napigia engineer wa roads hapo Uasin Gishu, ama napigia MCA, naambia MCA hii bridge imepasuka, shida gani? Na wao wanahakikisha wanakuja kuitengeneza. So devolution is working kwa sababu serikali imekuja karibu na watu.
Okay.
Lakini lazima tuendelee kuimarisha.
Okay.
Tumalize kipindi. Kitu kimoja watu wajue kukuhusu Bi Gladys Boss Shollei ni kitu gani?
Kwanza kwamba mi ni mkulima, mkulima mashuhuri.
That we know, it's all over the media.
Na pia mi hukimbia, nimekimbia Lewa Marathon, nimekimbia Kass Marathon.
Yes. Hey, okay.
So mi ni mkimbiaji.
Okay. No wonder.
Yes, na pia so mi hupenda sport and pia juzi juzi nilipanda mpaka Mount Kilimanjaro Uhuru Peak, 19,340 feet.
Yeah. No way. Wow.
Yes.
Wow.
So mi hupenda sometimes, unajua mtu kama ine kazi yangu inakuanga ya stress mingi, wakati mwingine unajua lazima hata mi nijikumbuke mimi mwenyewe.
Yeah. Okay. So mara kwa mara unakimbia.
Yes.
Would you like to do it professionally ama ni ya starehe tu?
Hata ndio nasema kama ninge, wakati nikiwa mdogo nilikuwa mkimbiaji mzuri sana katika shule yangu.
Really?
Lakini wakati huo walikuwa wanatuchekea sisi tulikuwa tunajua kukimbia, walikuwa wanatuita kilometric.
Yes. Meaning?
Wakati huo hata wewe ni mdogo sana hujui.
Kilometric.
Unajua kilometric pen, kulikuwa na advertisement ya Kipchoge Keino, alikuwa anasema kilometric is definitely a long distance runner.
Kilometric. No, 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 I know it's yes. Yes. Yes.
So ukiwa mkimbiaji walikuwa wanatuita kilometric.
Yes.
So mimi nikawacha kukimbia kwa sababu nilitaka kuwa posh.
Okay. Okay. Oh.
So nikaanza kufanya swimming na tennis. So siku hizi nasema jamani, kama ningekimbia si ningekuwa bilionea sasa.
Oh.
So unaona hiyo pesa vile wanapata.
Kemboi. I know.
So nataka kuhimiza watu wadogo msi listen to peer pressure, kwa sababu mi peer pressure ilinifanya niwache ukimbiaji, na hiyo ndio ilikuwa talenta yangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah. Sasa hii maana ya kupoteza wakati kama wakili sijapata pesa kama ya hawa athletes.
Really? How is your marriage life?
Wonderful.
Okay.
Yes, yeah.
Wow. What's the secret? How long have you been married?
I 25 years.
Wow. Siri ya urembo, siri ya ndoa ni gani?
Yes. And I'm a mother of a 23-year-old daughter, a 21-year-old boy, a 10-year-old son, and an 8-year-old son. Yes.
Wow. Umejiweka vizuri kwa kweli.
Nashukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Siri ya kuishi katika ndoa ya amani na upendo ya muda mrefu, maanake siku hizi unaona watu wanaoana alafu kidogo domestic violence, umeweza kuona stories nyingi sana kwa vyombo vya habari.
Yeah.
Siri yako ya kuishi katika ndoa ni gani?
No, I mean, vile unakuja kazini kila siku na every time you face a different challenge unatafuta solution and you work on it. And I think that's the way you should look at marriage, that it's you have to keep working at it.
Okay.
Huwezi kusema kuna formula hapa it will work like this.
Okay.
Yes.
One thing that annoys you mume wako akifanya ni kitu gani?
Eh?
Kitu ambacho mume wako akifanya kinakukasirisha zaidi ni kitu gani?
Akikuja na wageni nyumbani bila kunipatia notice.
Okay. Na wewe kitu ambacho kinamuudhi zaidi ukifanya?
I'm very forgetful.
Oh, but that, oh, okay.
Yeah, on small things like you'll tell me, sir, you needed to have taken the car for service or something.
Okay. Yeah.
I don't remember things like that.
Okay. But sir,
Lakini wanasema akili yangu lazima ni save high drive space. So kuna vile vitu nakataa kusikiza kwa sababu sitaki they are too mundane.
okay. Okay. You decide to switch off.
I decide to, I have a problem of zoning off.
Okay.
Yeah, hata nikiwa faced with a very difficult situation, I will zone off that issue mpaka baadaye.
Yeah.
I'll deal with it later. A lot of people don't find that very nice.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Gladys Boss Shollei, Uasin Gishu Women Rep leo ndani ya Ilikuwaje. We had a good time with you.
Thank you.
Umejua siri ya urembo. Anakimbia. My friends, I told you guys, you want to lose weight.
Yeah.
Tizi lazima. Okay, thank you very much kwa kuja kwa studio zetu. Maneno yako ya mwisho kwa wasikilizaji na wakazi kutoka Uasin Gishu.
Nataka kusema bado naendelea kuwafanyia kazi. Kazi zile tunafanya katika bunge ni kwa sababu nyinyi nataka kuwabadilisha maisha zenyu. Empowerment programs zenu nilisema nitafanya, bado naendelea kuzifanya, na pengine hamwezi kuona fruits saa hizi, lakini wanasema ni kama nyumba ukijenga, unajenga foundation kwanza na utaona nyumba, lakini in a short while, in a year's time, nyumba inaanza kuja juu unaiona. So I'm laying the foundation, naendelea kuwafanyia kazi, na vile niliwaambia katika wakati wa campaign, niliwaambia mimi naomba tu kitu moja, mniombee niwe na afya njema na nguvu, alafu kazi mniwachie. Hiyo nitafanya.
Okay. Okay.
Asante.
Wow. Asante Gladys. Thank you very much.